Shedi nitamtune vizuri mpaka watatoa pembe. Hata usijisumbue.
Hey guys, welcome again to LevyneTV. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Sally na mtashindwa nani wako kando ya Sally. So I tell you nani wako kando ya Sally. So nimeweza kuitwa hapa nikaambiwa nikuje, nikaambiwa like kwamba kuna kitu kilifanyika. So I'm here kujua nini kinafanyika. So guys, if you are here for the first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe. We are heading to 70K subscribers, then to 100K subscribers. So guys, thank you so much for 60K subscribers na thank you for the support ambayo mnapeana. So niko hapa, mi nafuatilia, siegemei upande wote, lakini lazima nifuatilie so that I can give you the updates na pia nisikie from the parties, because mi kitu nataka ni vitu za wenyewe zirudishwe na kila mtu arudi to the state yake. So kitu ya maana hapa ni kila kitu irudishwe. So in order kujua venye kuendelea, I have kufuatilia nijue kila kitu iko vipi na niwapatie updates. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Eh.
Yes, sasa uko una feel aje sasa?
Poa. Vibaya vibaya tu.
Mbaya. So najua wewe ni mgeni hapa, si ndio? So you can tell the people wewe ni nani so that ndio watu wajue.
Mimi ni dadake huyu na nilimwendea kwake after kusikia hizo maneno zote, nikaamua nimlete kwangu, nijue kenye kilifanyika na nijue tutafanya aje.
So nikuulize, of all this time, je, jua story za Sally hapa? Dada yako?
Hapana, hakuwahi nijulisha, lakini si ilibidi nijue.
So kuna kitu ingine like ulikuwa umeniambia kwamba alijaribu kutoa hizo pembe moja yao na akableed vibaya. So I'm here kujua like what happened.
Alijaribu kutoa, tukamtoa moja, lakini ilibleed kabisa sana tena sana, mpaka hata mimi mwenyewe nikashangaa.
So ilifika kutoka ama ilikataa kutoka?
Ilikataa kutoka kabisa, lakini
Unajua unaweza pata ilitoka tena juu Obinna alisema the moment inatoka ingine inakuja. So ilikataa kutoka.
Ilikataa kutoka.
Sally, ukoaje? Venye umelala, umeamua kufanya venye mlikuwa mwagano urudishe vitu za wenyewe.
Sasa ni vitu za nani narudisha?
Hmm?
Ni vitu za nani narudisha?
Shedi and Obinna.
Shedi si nilimwambia kuja na receipt chenye ni chake nitampa.
So umeamua kukaa ngumu kabisa.
Hakuna kukaa ngumu hapa Levyne. Nilimwambia enda kuja na any detail yoyote inaonyesha kitu yoyote niko naye yake. Nitamrudishia roho safi.
So the big reason ambayo umeniitia hapa ni sister yako anataka kujua what happened. Na plus damu ama nini ilifanya ukaniitia hapa.
Unaona huyo daktari wetu, huyo mwenye nilienda kwake.
Daktari wenyu, daktari ama mganga? Unajua siku hizi hata waganga mnawaitanga daktari. Sasa nataka kujua daktari mgani?
Ni daktari.
Daktari hospitali.
Hapana. Huyo tu mnamuita mganga lakini ni daktari. Kuna venye alikuwa ameniambia tunaweza toa. Sasa akakuja tena venye ilianza kubleed sana, akaniambia possibility kutoka zinaweza toka, lakini ikitoka naye Shedi atapona.
Hebu inama hivi. Inama kabisa niangalie. So
Shedi anaweza pona. So itabidi aende atafute wataalamu wake vizuri, ndio kisha atarudi. Sasa juu singe risk Shedi kupona.
Unge risk Shedi kupona unamaanisha vipi?
Shedi already ashaanza, nadhani hata uko na update. Na hiyo hata hiyo yake ni kidogo. Hiyo yenye imeanza sasa hii ni mwanzo tu.
Yake ni So muamua like kurogana kurogana sasa ndio mmeamua.
Si eti kurogana kurogana. Si yeye ndo alikuwa anajichocha akiambia Obinna waende wakaniroge. Sasa nilikuwa nataka kudeal naye kwanza.
Sasa usiroge Obinna.
Naroga huyo Shedi na hiyo kidomo yake.
Ah, mbona usiroge Obinna?
Obinna pia naye nitamfikia tu.
Hmm?
Nitamfikia.
So wacha niulize. Like unaona like kurogana is the best thing other than kufanya kitu kingine different.
Kitu ingine different kama
Eh? Urudishe vitu za wenyewe, kila kitu irudi to normal.
nimesema mwenye niko na kitu yake na niko na detail, ako na detail yoyote ya hiyo kitu yake akujie. See, that is the rule.
To my fans, mimi kitu iko ni mimi nitakuwa nafuatilia na waletea everything, wacha wao warogane kama wameamua kurogana. Juu mimi nimeadvise hadi nikachoka. So guys, nyinyi kama ni popcorns eh?
Tafuta popcorns na viti mkae chini. I'll be here kuwaletea updates. Sawa? So nyi stay tuned. Mwanzo ni kama ngoma imeanza. Ukiona ngoma imeanza, LevyneTV mimi nawaletea everything. So nyi stay tuned. Mimi nitakuwa nafuatilia everything kwenye kunaenda, mimi nawaletea. Sitawaficha anything. Na sitaegemea upande wote. Na kwanza nilikuwa na like ni kama nahurumia, but kwa sasa naona ni kama nitatoa roho ya kuhurumia. Mimi nikae tu chini, nifuatilie na kamera zangu, mimi niwaletee everything venye kunaenda. The moment watakaa chini waamue kusolve in a good way, pia mimi nitaingilia like nijaribu kusaidia, but for now mimi nafuatilia tu everything. Venye kunaenda, wakiamua kurogana, wanarogana. Sally hapo nasikia alijaribu kutoa pembe by force. Alibleed. Sally, pembe zimekuwa kubwa ama zinakaa kidogo ama zimekuwa nini?
Mi hata sina shida na hizo pembe. Najua mwenye atakuja kusema zitolewe.
Nani atakuja kusema zitolewe?
Sasa hata sina haja ya kushinda kusumbuana nazo. Hata zikikaa hivyo, imagine sijali. Juu najua Shedi yeye mwenyewe ataenda kumlalia Obinna miguu wazito. Chenye atakuwa ameona.
So, Sister Sally. Unajua Sally amekuwa akileta watu anasema mara ni yake ni yake na nakuja napata ni uongo. How will I be sure kwamba wewe ni sister yake?
Mimi ni sistake, tumezaliwa na mama mmoja, ni ile tu tulikuwa tumepoteleana.
Nilikuwa umepoteleana na kumaanisha vipi?
Yaani alikuwa anakaa mbali na mimi, sikuwa napata time ya kuenda kumuona, na hakuwa anapata time ya kuenda kuniona. Hii visa vyote ndo zimesababisha nimuone.
Sasa wewe kama sister yake, Sijasema hujajua story vizuri, wacha nikwambie story. Sally alikuwa ameolewa na kijana anaitwa Shad. Shad alikuwa USA. Nasikia? Shad alitoka USA akanitafuta nifanya loyalty test, na nilipofanya that loyalty test nilikuwa ya kushtukia. Tulipata Sally ako na nduguye Shad kwa nyumba. Na alikuwa anafanya ile kitu. Na tulikuta live. Sally alikataa, but tuliyomkuta naye anaitwa Ramsey alikubali. So after that kumekuwa na mavita vita hapo katikati. Na after that huyu Sally, huyu mwenye sister yako hapo, mwenye anasema ni sister yako, aliamua akaenda tena akaolewa kwingine. Akaacha wanaume wawili, Shadi na brother yake ameitwa Ramsey, akaenda kwa Obinna. Obinna naye ni mwingine. Na before aende kwa Obinna alienda kwa mwingine anaitwa Rich. So kwenda kwa Rich, sijui alikosana nini na Obinna hapo katikati, ikaenda vile kulienda. So Obinna ni Mnigeria, ni Muogao kutoka Nigeria. So Sally ni kama, mimi sitakuwa hapo kufichana. I'm here to say the truth. Sally ni kama ni kuchezea, like wanachezeana na wanaume huko nje. Like yani aolewe kwa mtu, apate mali yake na anamuondokea. Na hiyo kazi nikawa alikuwa anafanya na Richie. Richie aliamua akafunguka everything, akasema kila kitu. Kusema kila kitu, Obinna alikuja kudaisha vitu zake ambazo zilikuwa ni passports. Sally alikataa kumpatia, na mali ambayo Obinna alikuwa amemwandikishia Sally, Sally alikataa na akasema kwamba hamna kitu kama hicho. So Sally alichukua passports za Obinna na akazichoma. Obinna akasema kwamba ataenda afanye ile kitu, atatumia juju. Unasikia? So after that ime happen kwamba Sally hapa jana amenipigia simu akaniambia Levyne akilia, tafadhali kuja, kuna kitu inanifanyikia. Mimi nikaenda huko na Ramsey na Obinna. Nikidhani kitu kizuri tunaenda kupata huko, Sally akubali atoe vitu za wenyewe, kila kitu iondoke. Sally alikataa akasema atoi, na akasema kwamba kuna kitu anafanyia Shadi. So Shadi leo amenipigia simu akaniambia kwamba anasikia uchungu katika sehemu zake za siri.
Oh, thank you.
Nasikia vile anaongea, anasema thank you. So Shadi ameniambia hivyo. So kuniambia hivyo ndo nimeshindwa. Sasa hawa watu wameamua tu wachezeane na uchawi ama itakuwa vipi? Wewe kama sister yake, uko hapa. Sally alikataa na vitu za Shedi ambayo ilikuwa na gari, title deed na kila kitu.
Unasikia? Vitu za Shedi, anasema ni vitu za Shedi. Wewe hata ukienda supermarket, si unapewa receipt za vitu zenye umefanya shopping? Which means hizo vitu ni zako. Shedi hana kitu yoyote, ana anything, yako tu na mdomo, aseme hizi vitu ni zake. Alafu kama hao wanaume wote walikuwa wangu, mbona singenunua hizo vitu?
Nikuulize, hizo vitu ziko kwa nyumba?
Vitu zote ziko, pesa hata ziko.
Okay. Tufanye aje sister yangu?
Achana na hao. Shedi nitamtune vizuri mpaka watatoa pembe. Hata usijisumbue. Mi saa hii hata pembe hazinishtui.
Tunaona venye nakaa vizuri sasa hivi. Mimi huyu sasa.
Unakaa vizuri?
Aha.
Eh?
Kila mtu anataka kuniona bana.
Hey. Sally.
Sasa hii hata naweza face camera. Unaweza zoom hadi. Imagine saa hii sishtuki. Mali nitatune Shedi. Levyne. Mali nitatune Shedi atazitoa. Hata kama si yeye.
Wewe Sister Salia, hata ukiwa katika nyumba huogopi kukaa na mtu ako na pembe?
Naogopa lakini unajua ni dadangu.
Dadako. Na kiwa sikia anasema kwamba ana feel akikaa hapo akiwa na hizo pembe.
Wewe unadhani nikitoka tu hapa nje hivi, watu wanaweza furahia aje kuniona?
Hmm?
Kutoka tu hapa nje hivi. Unadhani watu wanaweza furahia aje kuniona?
Ukiwa na pembe, watafurahia ama wataogopa na wakimbie?
Hawawezi kimbia obvious. Wenye wananijua watasimama. They will have to take a selfie with me.
Sio utakuwa unajiita venye nisikia Ramsey akisema pembe girl.
Yeah, hata hiyo inaweza badilisha hata jina yangu YouTube.
Ujitange?
Pembe girl.
Inakubamba ukiwa hivyo.
Si mbaya obvious juu unaona wenye walitoa, wakizitoa, waliziweka, wakizitoa imagine sitaambia mtu atoe.
Ajua kitu ya kwanza.
Unaona venye walichochana? Imagine watachochana tu hivyo watoe.
Mtoto hizo pembe.
Juu saa hii kama za Shendi zimeanza hivyo tu. Saa hii naenda kukaza kamba. Venye nili bleed, hata yeye najua na make sure ata bleed.
Sally. Let me tell you one thing. Unsikiza Sally?
Nakusikia Levyne. Nakusikia.
It's still early.
Yeah, it's still early.
Usingoje vitu ziescalate.
Hakuna.
Kichumbua ingie kwa mchanga.
Saa hii si nani anajua kuniroga. Sasa niroge nikufe, Shedi akufe.
So umekaza kamba na pia Oga akaze kamba.
Akaze nikufe ama pembe zimee zitoshane aje. Naye Shedi hiyo kitu yake ivute chini, alafu nimweke miguu za punda ama za ng'ombe. Tuone nani atakuwa.
Unataka kuweka Shedi miguu za ng'ombe?
Za ng'ombe ama punda. Na hiyo kitu yake nita make sure imefika hapa chini.
Unaniogopesha?
Acha uone. Asipoongea, si yeye ndo alichocha Oga. Yeye ndo alimchocha. Alikuwa anamwambia, "Oh ndugu yangu, enda enda fanya hiyo kitu, Bwana asifiwe." Sasa tuone sasa atakuwa anamwambia nini. Bwana atasifiwa hapo kwake kwa miguu yake akimlilia hapo. Saa hii ni mbaya mbaya.
Hebu ambia sister yako kitu.
Achana na hao watu. Unajua kuna kitu yote unajua.
Najua, sijui niseme aje.
Juu hakuna kitu yote unajua. Na ndio maana sikutaka kuwa involve, muinvolvike in any way. Na hata hii story isiwahi fika nyumbani. I can deal with them. Hii si kitu imeanza jana. Na kama nimeitake peke yangu for all that long, sioni saa hii ikinishinda.
Mbona hukuwahi nipigia simu unielezee hizi vitu zote?
Juu sikuwa nataka umbea, hata hao waliishi kuniuliza nikawaambia mimi sinanga sister, sinanga brother.
Kai.
Alikuwa anakataa na sister na hana brother.
Mtu alitoka huko.
Na mimi kusema kweli hadi sasa sijaamini kama ni sister yako.
Hata kama nikupigia mam simu naweza mpigia, lakini ni vile hata mimi hii kitu mimi sielewi vizuri.
Hii si hata ni historia hazifai kufikia mama.
Siwezi mwambia, lakini nataka hao wajue tumetoka kwa tumbo moja.
Wajue hivyo. Lakini that is enough for now.
Mi wacha nikwambie, mimi ningekuwa poa mpigie wazazi, to involve wazazi.
Kwa kufanya nini? Wazazi wanajua kurogana.
Itakuwa kitu mbaya.
Shedi akiambia Oga niroge, alienda kuambia wazazi, anaenda kuambia Oga. Saa hii ni kumtune, anatune Oga. Venye alimwambia oh, sijui enda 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 enda. Ehe, hata mimi nilisikia na nikavaa kiatu nikaenda. Sasa acha iende hivyo circle. Si yeye ndo alimtuma, bado yeye ndo atamtuma akuje kuzitoa. Na hivyo ndio I'm proud of.
So na feel aje ukiwa na hizo pembe? I'm proud of those pembe.
Yeah. Leo siogopi kamera.
Ulikuwa unasikia kitu Oga alisema ataongeza kwa kichwa yako.
Aongeze. Ni nini anagoja? Si nishaanza za Shedi. Kwani mimi naogopa?
So ni mko na race.
Hey. Na mwendo ushaanza.
Mko race ya mrogo.
Saa hii ishaanza.
Na nani atashinda?
Ndo mwanzo.
Saa hii yeye ujue kwanza hana passport, hana visa. Sasa kama nimetuma daktari wangu kwao.
Kwa kina?
Si nimemtuma Nigeria. Acha aende akuje na dawa.
Umetuma mwingine Nigeria. So mama kuchukua za Nigeria, eh?
Nigeria na Tanzania zote zinakuja combine. Tuone Shedi atafanya nini. Sasa hiyo hawezi toka nje by the way.
Na wewe unatoka.
Na unatoka. Sister nakuuliza vizuri by the way. As a sister, hebu mwambie kitu.
Sisi achana na watu.
Acha niambie before achane na sisi.
Achana na watu. Hao watu ni mimi tunawezana nao. Hii story haiwezi.
Sister mweleze
Najua ushai ni involve kwa hii story, lazima ni deal nayo kama sister yako.
Tunasikia ni ngumu. Lakini sasa unajua itakukula kichwa bure, ulikuwa hapo umeshinda kulia, umeshinda kulia juu ya upuzi.
Wacha inikule kichwa, lakini ile kitu mzuri kila mtu asaidike.
Na sasa unataka kusaidia nani? Ni mimi ama ni Shedi?
Wewe, sasa wewe.
Nilikuwa nadhani nataka kusaidia au na wewe nikuweke pembe.
Mimi sitaki kukuona na pembe.
Si tuna tune basi Shedi. Si hapo lazima utasupport.
Kabisa.
Tutune Shedi.
Utasupport pia wewe.
Sasa atakosa aje?
Sistangu akuwe na pembe na hey, Na niko hapa.
Na uko hapa. Wewe Levyne, hata wewe ungekuwa ni brother yako unaweza do.
Guys. Sasa pia umeamua kuungana na sister yako pia.
Sasa tutatune vizuri Shedi.
Tutafanya juu chini, pembe zitoke kwa kichwa yake.
Hivyo tu.
Sasa niache nimalizie show hapa basi. So guys, mimi kitu kimenileta hapa nisikia kwamba Sally ana bleed. Nikafika hapo na wakasema kwamba kwa sister yake, nikapiniwa location, nimefika hapa. So nimefika hapa, umeona vile kumeenda. So guys, nini kitu mtafanya na nitawaambia mfanye. Nunueni popcorn gunia mzima, mwekange kando na kiti. Mimi nitakuwa nawaletea uhondo everything vile inatokea. So guys, wacha nimalize hapa. Nataka nifike kwa Shadini juu yako vipi. So kindly remember to subscribe, comment and share. Alafu about kuna kuja kuuliza update ya van. Van pia siku zuri, but I'm posting the video in some few hours coming. Nawachia that video. So pia nyi stay tuned for that video. Inakuja saa hii in some few minutes inakuja, napatia update ya van. Siku zuri hata kidogo. So I'm experiencing things that sijaiona. Hadi nimeanza kuzoea. So guys, keep on praying for these families. These conflicts wako nazo na zimeanza kufikia hadi kwa uchawi ziishe. Mwanzo si kitu kizuri. So guys, kwa support ambayo mnapeana, nazidi kuwashukuru na thank you so much.